Bila shaka utakuwa ushawahi kusikia sana mara nyingi watu wakizungumza kwamba Diamond anampenda sana Tiffah na Tiffah ni kipenzi chake kikubwa sana. Najua pia ni maneno ambayo ushawahi kuyasikia ama pia ni story ambazo ushawahi kuzisikia sana, na watu wengi wanasema asilimia kubwa pia wanaume ama wakina baba wengi ama wababa walio wengi sana, watoto wa kike huwa wanakuwa ni vipenzi vyao. Sasa ukiacha tu kwamba Tiffah kuwa ni mtoto wa kike pekee wa Diamond Platnumz, lakini pia ndo firstborn wake, yani ndio mtoto wake wa kwanza kabisa pia kumzaa. Sasa kwa nini nimesema kama umewahi kusikia Diamond anampenda sana Tiffah kuliko mtoto wake mwingine yeyote? Sasa hii imedhihirishwa baada ya Diamond kwenda pale South Africa kwa ajili ya mishemishe zake za music. Kuna chupa ambalo pia amekwenda kulifanya, lakini pia akapitia kwenda kuwasalimia watoto wake ambao pia ni Prince Nillan pamoja pia na Tiffah, ambapo pia sasa Diamond amedhihirisha wazi ni jinsi gani ambavyo pia anampenda mtoto wake Tiffah na ni jinsi gani pia anazimika naye, anamwelewa kinoma noma kupitia video clip ambayo ameiposti kupitia Snapchat yake. Diamond Platnumz amesikika pia akimsifia Tiffah, akiongea maneno ambayo pia anamsifia mwanadada mtoto wake ambaye pia ni Tiffah, Tiffah Dangote, and of course pia kuna maneno ambayo yanasikika anamwambia this is love of my life na I love her so much, lakini pia she's my queen, she's my everything. So utagundua kwamba kupitia maneno hayo ni kiasi gani pia Diamond anampenda mtoto wake sana Tiffah, na ni kiasi gani pia Tiffah anapendwa sana na baba yake. Sasa ameadhihirisha hayo na kuyazungumza hayo Diamond kwenye Snapchat yake, na kama ambavyo pia nimekujuza na kupitia hiyo Snapchat, hicho kitu ambacho pia amekiposti, hiyo video clip ambayo ameiposti, alafu kwa mbali yeye ndiye anazungumza kwamba anampenda Tiffah, na hii ni wazi na inaonyesha vile ambavyo pia hata watu walikuwa wanajaribu pia kudadisi, wakidadisi na wakisema wazi kwamba Tiffah ndo kipenzi cha Diamond, na yeye mwenyewe pia amezungumza kwamba Tiffah ndo kipenzi cha moyo wake na ndo kila kitu chake. Yani utasema vingi sana, lakini pia Tiffah ndo jeuri yake. Utaongea mengi sana, lakini pia end of the day Tiffah ndo jeuri yake. Kwa hiyo hana jeuri nyingine zaidi ya huyo Tiffah ambaye pia anampenda sana na anampenda. Yes, so amedhihirisha wazi ni how much na amedhihirisha wazi ni how much anampenda mtoto wake, na ndio maana pia ameamua kumtajia hayo maneno matamu na hayo majina matamu na kumwita pia mtoto wake ambaye ni Tiffah, na hapo akiintroduce na hapo pia akiwataka watu watambue ni jinsi gani pia anampenda huyo mtoto wake. Sasa kuna baadhi pia wananzengo nao ambao wameweza kuzungumza na kutia comments zao kuhusiana pia na hili ambalo pia limetokea na hili ambalo limetokea na hiki ambacho pia kimetokea kwa Diamond kwenda kushare hiyo hapo video clip ya mtoto wake ambayo pia anampenda. Lakini pia kuna huyu ambaye ameandika huyo ni mtoto wake na kinyota wanaendana, na pia huyo ndo mtoto aliyemtoa ugumba, yani alimheshimisha, kwa hiyo ni lazima ampende kwa sababu hizo nilizokupatia. Yanaitwa Jamila Thumani. Lakini pia Manira Manoa ameandika lazima wapende wazazi wao, Mungu awajalie wawe watoto wazuri mashallah. Yeye ndio kitu ambacho pia amekiandika. Lakini pia Gucci ameandika mapenzi anayo, ila ni kitu ambacho pia anakionyesha wazi kwa watoto wake kiasi kwamba watoto wake wengine watajisikia vibaya. Yeye ndiyo mtazamo wake ambao pia ameweza kuandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Williams ameandika that happens because of the attitude of the mother, yani kwamba hili linatokea kutokana na tabia ya mama yake, yani kwamba mama wa mtoto ndio inasababisha eti kwamba mzazi ampende mtoto. Ah, sio kweli. Sawa. Lakini pia kuna huyu anaitwa Baleke Karafurafu ameandika huyu jamaa ni hatari kabisa, huyo mtoto naye atakuwa mwanamuziki mkubwa sana duniani. Ndio kitu ambacho pia yeye amekiandika. Lakini nimeona comment ya Home and Away, yeye ameandika Dai anaweweseka, maana akaanza kuona watoto wanazoeana sana na baba yao wa kambo, akizubaa wataanza kumchunia. Huu ni wakati alitakiwa awatembelee sana na kuwachukua waje TZ likizo, la sivyo atachemsha. Ndio kitu ambacho pia yeye ameweza kukiandika kwamba Diamond inabidi ajitahidi sana na kwa kadri anavyoweza ahakikisha pia watoto hawa anakutana nao mara kwa mara, ili pia usije ukamzoea Baba yao mwingine ambaye anamwongelea hapa ni Shakib, lakini pia haiwezi kuwa rahisi kwa sababu tayari Diamond Platnumz of course pia wakina Tiffah wanamfahamu vizuri baba yao na wana mechi na baba yao vizuri kabisa, na vile ambavyo pia wanafurahi wakimuona mshua wao na mambo mengine kaa hizo hapo. So hii hapa ni video clip ambayo Diamond ameishare kupitia Insta, kupitia Snapchat yake ikionyesha wazi mapenzi yake ya wazi wazi kwa mtoto wake ambaye ni Latiffah, Tiffah la Matifa Dangote, na imeonyesha wazi pia ni jinsi gani anamuelewa na anampenda sana kuliko kitu chochote kile pale, na mpaka amefikia hatua kwamba I love her, huyu ndo malkia wangu na huyu ndiye jeuri yangu, nampenda kuliko kitu chochote. Hii imeonyesha wazi pia ni jinsi gani ambavyo anampenda, kama ambavyo pia kasumba iliyopo Tanzania inavyojulikana kwamba wazazi wa kiume asilimia kubwa wanawapenda sana watoto wao wa kike, na kama ambavyo imezoeleka na kujulikana kwamba wazazi wa kike nao wanawapenda sana watoto wao wa kike, lakini pia watoto wao wa kiume. Hii pia imekuja baada ya Diamond kuwatembelea watoto wake pale South Africa, na ameenda kwenye shughuli zake za kimusic kama ambavyo pia unajua kazi yake, ameenda kufanya pia chupa na baadaye akaenda kuwachukua watoto wake na kwenda nao pia maeneo mbalimbali, kwenda nao kuzunguka nao, kula nao bata kwa ajili pia kwenda kuenjoy nao, kwa sababu unajua kabisa pia huwa hawaonani mara kwa mara. So wamekuwa hawakutani mara kwa mara, hawaonani mara kwa mara. So inapofikia hatua na inapotokea nafasi na chansi ya wao kukutana ama pia wanapokuwa wanaonana mara chache, basi amekuwa pia ni moja kati ya mtu ambaye pia ana having fun sana na watoto wake. Lakini pia hata ukiangalia kwenye baadhi ya posti ambazo pia zimekuwa zikipostiwa, huwa anariposti sana posti za Tiffah kuliko posti za yeyote. Anaweza kawa Tiffah amerekodi clip na mama yake, labda wanasikiliza wimbo wao, wimbo wa Diamond Platnumz. Diamond atakachokifanya pia ataiposti na atariposti, lakini pia atamention Tiffah kuonesha wazi kwamba Tiffah ndo mtoto pekee ambaye pia anateka hisia zake na anateka pia kile kitu ambacho kipo kwake, na hawezi kabisa pia bila Tiffah, kwa sababu pia imeonekana Tiffah ndo jeuri yake hapa town na mambo mengine kaa hizo hapo. So mapenzi ambayo pia Diamond anamuonesha mtoto wake ni yanakwenda sambamba kabisa pia na mapenzi ambayo Tiffah na yeye anamuonesha baba yake. Tushaona clip kadhaa ambazo pia zikionyesha wazi Tiffah pia akideka kwa mama yake, akimtaja baba yake, akimtaka pia Diamond Platnumz. Hata kama inatokea mama yake anahitaji kitu labda Tiffah anahitaji kitu chochote kwa mama yake, amekuwa pia ni mwepesi sana pia kumtaja baba yake endapo tu ikionekana mama yake amezingua kumpatia hicho kitu ambacho yeye anakuwa anakihitaji kwa wakati huo hapo. Kwa hiyo haya ni mapenzi ya dhati kabisa ya baba kwa mwana ambaye pia anampenda mtoto wake ile kinoma noma. Oh yeah. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii hapa inaitwa Marjo Media.